Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na kutoka Twitter, na hapa bwana kuna haka kama mjadala ambako kama nifanya nikusogezee bwana na wewe hapa mwanafamilia wa 2gether Online uweze kuweka maoni yako. Ni amepostiwa huyo mrembo kweli kweli kama ambavyo anaonekana huyu, nadhani ni kutokea nchi ya Rwanda. Moja kati ya sehemu ambapo East Africa pamebarikiwa kuwa na warembo, basi huwezi kupaacha kupataja Rwanda. Rwanda by the way ndo watu wanaoongoza, au sio? Yeah, Rwanda then Tanzania, Uganda, Kenya mwishoni mwishoni huku. Mtanisamee sana Kenya, lakini kutokana na takwimu wanavyosema, hizi nimesema kabisa ni kutoka katika watafiti wa mambo waliofanya research zao za kutosha kuhusu warembo, akasema wa kwanza ni Rwanda, lakini vile vile Tanzania, Uganda, Burundi, Kenya mwishoni mwishoni huku baada ya Kongo. Hiyo hapa bwana kuna mrembo huyu kutoka Rwanda, alafu huyu hapa akaja akasema kwamba unamiliki pisi kama hii lakini bado msela wake ana cheat. Anasema ila sisi wanaume, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba ndo sababu waga tunawaambia kitu kizuri ni pesa tu. Anasema hao ni sawa na nguo, ukifua mara mbili tu thamani yake imeisha. Na ukiona mwanaume anasema mwanamke ni mzuri, ujue hiyo ni tujue tu ana hisia, alafu hana pesa. Cause unapokuwa na hisia ana mwanamke ni kama vile macho unakuwa umepofushwa. Anasema hata mbwa unaona ni mzuri ukiwa una hisia za mapenzi, alafu huna wa kukutolea zile hisia. Mwingine akaja akasema kwamba mwanamke niliye naye ni mwanamke pekee ninayeweza kukaa naye ghetto hata mwezi, tena nikiwa na furaha all the time. Niligundua haya baada ya kufanya sampling ya wanawake 16 na kukaa nao ghetto si chini ya siku 7. Si. Huyu kama ni research kweli alipiga ya uhakika. Huyu akaja akasema oya mwanangu we, anasema wewe siti yako iko pale nyuma ya driver. Huyu akaja akasema mwanamke anapaswa kuwa na vitu vingi vya kuofa kwenye mahusiano zaidi ya huo uzuri na sura na umbo lake. Anasema mademu wengi wazuri hutemwa kwenye mahusiano na ndoa kwa sababu huwa wanahisi uzuri wao ndo kitu pekee mwanaume anahitaji kutoka kwao, kitu ambacho sio kweli. Huyu akaja akasema kweli kabisa, kweli kabisa. Na anasema kwamba na walishajiamini kuwa uzuri wao ndo kitu pekee mwanaume anapenda, wakati sio kweli. Anasema na by the way, dada zetu wanajisahau sana, hasa hawa wanaojiona wao ni keki. Anasema mboga saba. Mwingine akaja akasema wewe tatizo umeangalia kigezo kimoja tu, sababu za kuchiti ziko kibao, fanya research utajua boss. Mwingine akaja akasema kwamba sasa ndo nifumbue macho kaka, kwa sababu mwanamke kama huyu mzuri alafu mwanaume una cheat. Mwingine akaja akasema kwamba na bado msela wake anapiga nyeto anasema kwamba kila siku, ila sisi wanaume bwana nyeto ipewe heshima yake. Hapa akaja akasema kwamba nyeto ni kitu special zaidi ya vitu vyote mzee. Anasema kwamba na iongezewe heshima yake please. Kwa sababu kwamba mbona huyo ni cha mtoto, mbona Suleimani alioa wa kwanza akaona haitoshi akaoa mpaka 100, akaona bado akaongeza mpaka 600 na michepuko 300. Mwingine akaja akasema kwamba mimi nilifanya, anasema kwamba siku 94 mwanamke anaonekana wa kawaida kwa mwanaume wake kama hatakuwa na vitu vya ziada tofauti na alivyovutiwa navyo mwanaume kwa mara ya kwanza. Alisema hivyo Dr. JJ. JJ Mwaka. Kwamba bwana siku 94 tu mwanaume tayari anaanza kumkosesha thamani mwanamke wake kama atakuwa na vitu vingine vya kuofa zaidi na uzuri aliovutiwa nao kwa mara ya kwanza. Mwingine akaja akasema kwamba dume kalili mpaka mstari mzee. Huyu mwingine akaja akasema Anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema ndivyo ilivyo, huwezi kula chakula cha aina moja kila siku mzee. Huyu mwingine akaja akasema kwamba utakuta na tabia mbaya, wai mnyama usitafute pumziko. Huyu mwingine akaja akasema kwamba usipomchiti atachiti yeye. Anasema haiwezi kuwa sawa kwa wote. Alafu Mungu bado hajaumba mwanaume wa mwanamke mmoja. Tusubiri subiri labda atamuumba. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tafuta hela mzee wangu. Anasema kwamba mwanamke huyo ni wa kawaida sana. Huyu akaja akasema tayari nishatafuta, mbona mimi mzee. Mwingine akaja akasema kwamba unaweza kuta hajui ku haya bwana. Au mwingine akaja akasema kwamba saa inawezekana mpaka kwamba saa inawezekana. Saa inawezekana mpaka uweke kitu. Mwingine akaja akasema kwamba unadhani kwa hilo umbo ndo ana kila kitu. Anasema kwamba huenda ni ukubwa wa pua, lakini makamasi akawa ni machache sana. Mwingine akaja akasema kwamba nakushauri mdau, ukiwa na demu wa hivyo kuwa na pisi nyingine ya Kiswahili kutoka Manzese Temeke na kuendelea, utagundua Kwanini ana cheat au kwa nini utachiti. Anasema wana vibe ya dunia nyingine wale kina Mwajuma, kina Shura, Sikuzani, Habiba, Zubeda, Jamira. Anasema kwamba utanishukuru kwa baadaye. Kina Mwajuma, kina Shura, kina Sikuzani, kina Habiba, kina Zubeda, kina Jamira wana vibe zake sio la dunia hii. Mwingine akaja akasema kwamba kwani sisi wanaume tunawelekaga basi sasa. Huyu mwingine akaja akasema kitu ya kitusi hii au muhabesh. Anasema cheating ni kusambaza upendo, vinginevyo stress zingetuua sana ise. Mwingine akaja akasema kuchiti kwa mwanaume au kwa mwanamke ni sehemu ya huruka. Ni sehemu ya huruka, ni sehemu ya huruka tu. Anasema sometimes mengi yanasababisha, anasema hadi mtu kufikia huko. So mie sidhani kama hata ukimiliki jumba la milioni 100, still utatamani jumba la milioni 600. Anasema wazuri hawaishi wa jamani. Of course.